Wakati joto la maandamano ya Aprili 26 likizidi kupanda, kimeibuka kikundi kingine cha watu na kutangaza maandamano mengine Aprili 12 mwaka huu. Kikundi hicho kilichojitambulisha kama Umoja wa Wakazi wa Jiji la Dar es Salaam wameandaa maandamano hayo kwa kile wanachodai kupongeza jitihada zinazofanywa na Rais John Pombe Magufuli. Mratibu wa maandamano hayo Charles Masele amesema umoja huo umeshaandika barua kwa mamlaka husika kuomba vibali na wanasubiri majibu.
Tumeona hakuna zawadi kuu tutakaweza kumpa zaidi ya kumuonyesha kwamba tuko pamoja naye kwa kufanya maandamano ya hiari. Maandamano yetu haya tunategemea yatafanyika tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka 2018. Tunategemea yataanzia katika viwanja vya Karume, hapa Karume, uwanja wa TFF, na yataishia viwanja vya Mnazi Mmoja. Tunategemea ikiwezekana Mheshimiwa Rais awe mgeni rasmi, lakini kama alivyosema mmoja wa waziri wenzangu, Mheshimiwa Rais ana majukumu mengi, inaweza katokea siku hiyo akawa na duty zingine. Kwa hiyo sasa hata akituma mwakilishi sio mbaya. Lakini pia nitoe hadhari nyingine. Hili swala kuna kukubaliwa na kukataliwa. Tumeshatoa taarifa kwa vyombo husika. Tukiruhusiwa tunamshukuru Mungu. Ikiwa namna gani tumejipanga pia kwa ishu mbadala. Kama haitawezekana tutafanya kongamano. Kwa hiyo tuko kote kote, kwa sababu hatuwezi kusema lazima iwe lazima. Sisi tunategemea kufanya hivyo.
Tunazozifanya katika nchi yetu ya Tanzania, nchi ambayo imejaliwa kila kitu, nchi ambayo imejaliwa maziwa na asali, na nchi yenye neema. Kikubwa ilikuwa ni usimamizi. Sasa kutokana na hali ambayo ametuonyesha yeye na njia na mwelekeo ambao ametuonyesha, sisi hatuna budi kama Watanzania, kama wazalendo wa nchi hii kufanya kile ambacho na sisi kuonyesha kwamba uwezo wetu kwa njia moja ama nyingine tunaunga mkono juhudi zake ambazo anazifanya. Kwanza tukichukulia kwenye miundombinu amepiga hatua kubwa sana. Pili, kwenye huduma za kawaida ambazo zinamgusa mwananchi ni huduma, yani amesimama kwenye stress ile ambayo tulikuwa tunahitaji. Sasa hivi kwa wakina mama ukienda hospitali disturbance zimepungua, japokuwa huwezi kumaliza zote, lakini asilimia 79 mpaka 80 zimepungua.
Rushwa, ndugu zangu, mliona ilivyotapakaa ikipita kwenye njia mbalimbali zikiwemo pia za michezo. Wote waliojaribu kutakatisha hela za michezo na kupola rasilimali za michezo, tunaona bayana jinsi walivyoshughulikiwa, na wengine mpaka sasa hivi wamo kwenye vyombo vya sheria. Hii ni kwa jinsi gani inaonyesha Mheshimiwa Rais anatekeleza sheria kwa utashi na weledi, ikiwa ni nchi yetu ni nchi ya kisheria, na huku akiendelea kutekeleza mambo mengi ya maendeleo ya nchi kama vile mnavyoona kwenye miundombinu, kuna reli mpya SGR ambayo inaendelea kujengwa hatua kwa hatua na mambo mengine mengi ya kiuchumi.